Sababu kweli nda kujulikana. Kwa hivyo be ready for anything.
Leo wanangu nguvu wanangu bado unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mimi nilivyowaambia nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh, fresh barida, because unajua pia tukiachia mambo njiani itakuwa ni vizuri. So mimi nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kile tulichoanzisha kimeisha vizuri, ndio maana niko hapa kwa faida ya kila mtu ambaye anahitaji kusaidika. So Ray yuko hapa na kwa kweli Ray anasema kweli hivi karibuni anafaa kurudi Marekani na angetamani kurudi kama bado roho yake haiko sawa na bado moyoni bado hajaridhia, unaelewa? So niko hapa na Ray na daktari pia yupo na mama Kenani, mamake Kevo na mwanamke mmoja ambaye anajiita Mary. So kwa kweli Mary amekapitia kidogo, amehisi utamu kwa umbali, utamu uzuri utamu, inaitwa uzuri utamu ama ni utamu nini hiyo? Anyway, so niko hapa na daktari na daktari alisema kweli ni vizuri waketi chini waweze kuongea mpaka Mary na mamake Kevo, because that's what we want. The last time pia tulikutana mamake Kevo kwa kweli alikasirika sana, akasema kweli ameingiliwa sana, ye mwenyewe akaamua kwenda, lakini nashukuru Mungu nilipompigia simu nikamwambia kwa kweli mama, njoo tuweze kuongea kwa utaratibu, tuweze kusolve hizi mambo. Akasema wacha tu aje, maana yeye hataki kuja kuwekewa lawama yoyote. So that's why niko hapa na daktari na kila mtu ambaye yuko hapa tuweze kusolve vile kwa daktari. Hawa ndo watu wako ambao unafaa uwasaidie.
Yes. Habari mama.
Nzuri.
Nafikiri tulikutana wewe siku ingine, sio?
Kuna siku tulikutana.
Ndio. Sawa sawa. Nafikiri kwamba una mtoto ama una watoto, kwa sababu na mtoto wako namjua mmoja. Una watoto wengine kando na huyo kijana mkubwa?
Kuna wawili.
Leo nitauliza maswali ambayo utakubaliana nayo tu. Umai kuwa kwa siasa siku moja ama wakati moja?
Siasa hapana. Mimi na siasa maji na mafuta.
Sawa sawa. Unajua venye wanasiasa wanatumianga vijana wetu wakati wa siasa? Mbona unataka kujiweka kwa hiyo kiatu ya wanasiasa kutumia kuweza kutumia watoto wenyewe, ambapo unajua wewe mwenyewe kwa kindani si vizuri.
Najua.
Unajua mwenye jambo ambalo unafanya si la busara na unafanya kabisa.
Gani hayo?
Unajua mimi ndakupatia advice. Unajua we nikikuangalia hivi na msichana wangu first born si amshindani mbali. Kwa hivyo nakuheshimu kama vile naheshimu mtoto wangu first born. Na kwa kweli si vyema kutumia watoto wa watu kwa madhumuni ndogo ndogo ambayo itakusaidia kwa maisha yako. Huyu ni mtoto wa mtu, hata wewe una mtoto na
Oh.
Mimi ndiye nimemtumia.
That,
hata wewe sahi.
Wewe ukumbuki? Ama sasa hii unataka kujifanya uko na amnesia, sasa huwezi kumbuka.
Kukumbuka nini?
oh.
Au ukumbuki mlinituma nikuje niharibie Regina?
So that's what you've been doing.
Wewe na mtoto wako. Wewe na mtoto wako.
Hizo ndo vitu zenye huwa mna.
Sasa sasa umezeeka already, huwezi
Oh my God.
Mimi nikutume.
ukumbuki.
Na mama Kevo, na venye mimi nakupea heshima yangu kama mama, kama mama.
Wewe kwani sikujui?
Sasa huyu
Like
Alafu
hata sijui
unakataa na unajua vile nimefanyiwa hapa hivi.
oh my.
Eh? Mnanitumia pesa nusu, mnafanya nakuja kuadhibiwa vitu za
Oh my, oh my, oh my.
pesa mimi nikakutumia pesa mimi.
upuzi hapa. Wewe na Kevo wako mlinitumia kwanza 3000 na mlikuwa mmeniambia mtanitumia hizo zingine mbili zenye zimebaki. Then mka reverse pesa, mnafanya nikuja kuaibishwa hapa hivi juu ya kitu ya utoto.
So wa reverse pesa tena.
Swali reverse. Sasa sina hiyo do.
Yes, niliwaambia.
Msichana mwenyewe sijawahi muona.
So you are being paid 3K.
Haujai niona?
Alikuwa alipe 5000, akalipa 3000 deposit.
Hii sura. Hii sura sijawahi iona ati sasa unaniingiza mambo ya
Oh my.
Mbona unaniruka hivi?
utoto kwa nini?
Like unaniruka juu Kevo hayuko hapa. Unaniruka juu hayuko hapa. Juu mlipanga hii deal nyinyi wawili na mkaniita na mkaniambia nikuje.
And by the way, wewe mwenyewe ulisema Kevo alipotea.
Oh my.
Kevo alipotea na
But I
Kevo
mpaka wa leo
warned you.
alipotea wapi?
namtafuta.
At least now
Hajapotea Kevo.
Yani
you can speak the truth.
Nikwambie.
I warned you.
Wewe na yeye tulia.
mama.
See.
Mimi mnaniingiza mambo ya utoto.
Yes.
Hii ni mambo yenu. Solve your things.
Hiyo time mkipanga na mtoto wako hauko unaona ni ya utoto.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza kidogo.
Sasa hii ndio unaona kama ni ya utoto.
Hey, wacha nikwambie.
Sikiliza kidogo.
Nimepitia mengi juu ya hiyo request yenu. Saa hii nakuja kuaibishwa hapa hivi mbele ya watu.
Okay.
Wewe sasa unaona uongo yenye ameongea, that is a series of lies. Na mpaka sasa I think
I wish huyo mtoto wako angekuwa hapa juu unajua kwenye yuko.
Unafuata kwanza umlete hapa aseme ukweli.
Mimi mpaka nimeenda polisi, nimeenda kupiga ripoti kwa
But last time, oh.
Hiyo ni ya uongo, si unatuficha tu, unaficha white juu unajua kwenye yuko.
polisi. Nimpatie OB.
Mpe leta.
OB namba iko.
Leta, leta,
Iko.
Leta.
leta, toa hapa.
Wacha nimwambie OB namba iko.
Leta.
Daktari, hivi vitu anavyozungumza vya kweli?
Unajua inasemekananga kwamba kuongeza balaa juu ya balaa, na hata sitaki mpigie kijana yake simu, mi ndafanya mambo yangu, atajileta hapa.
Hiyo OB namba hata I think nimeiacha kwa nyumba. Lakini usiku ya leo haitaisha kabla nimemletea hiyo OB namba.
Hakuna kitu mama. Ongea ukweli, ongea ukweli. Juu unajua utaenda kutoa mali, utatoa Kevo umlete.
Ningekuwa na mahali pa kutafuta huyo mtoto wangu, ningekuwa
Mnanitumia 3K, mna reverse.
Okay, this is really serious, huh?
Alafu mimi nakuja
hey,
Because last
kupewa hapa maibu.
wacha nikwambie.
time you claimed that Kevo amepotea. Not so.
Yes.
Mpaka wa leo amepotea na nikaenda nikaripoti.
Na huyu sahii anasema ati unajua hadi penye Kevo yuko.
Anajua
Sasa anajuaje?
And then at the same time, mom, nyinyi
walipanga hiyo deal pamoja.
Alikwambia, alisema
mlituma huyu msichana kuharibu maisha yangu with false claims and everything.
wewe. Wacha nikwambie.
Mama, kwa nini mama
Ukamwambia kuja danganya ati
Daktari,
kwa nini?
oh my.
daktari, wacha tupe nafasi daktari azungumze, maana naona kama hamtaki kuelewana.
Oh my.
Aongee.
Na aseme ukweli.
Yes.
This is so serious right now.
Sema ukweli daktari, si ufanye mambo yako.
Okay, now let's hear the truth.
Sema ukweli.
So uko sure akifanya mambo yako unajua wewe una make it as a joke.
Because yeye naye,
Mimi I am very sure, very sure that mimi sikutumana.
Eh.
Mama, wacha
oh my.
Hata sijawahi sikia kesi kama hii.
kukataa, wacha kukataa. Aya.
Na wewe kila mwanaume akikusalimia ni mimba.
Sasa imefika sasa unaanza kunitusi.
Salamu. Nikuuliza tu.
Unanitusi juu unajulikana already. Juu nishatoboa siri yako.
Wacha
Sasa umeanza kunitusi
Daktari.
So nikuulize, hizo pesa ambazo ulitumiwa nani alikutumia?
eti every man mwenye ananisalimia ni mimba.
Ni Kevo ama ni
Kevo. Si ni Kevin?
Oh.
na mimi nakujia wapi?
Si mlipanga na yeye? Kwani deal nyinyi wawili si ndio mlipanga?
Where were you when we were planning? Unajuaje tulipanga?
Muliniita. Kwani kama si amko mmepanga, ningekuja kusema Ray ako na mimba yangu kama sijatumwa, na ningesema ni Kevo amenituma kama si yeye.
Wacheni nimwambie ukweli daktari. Hii sura sijawahi iona mahali.
Hata usiione, usiwahi hata kumbuka.
Mam, kuna jinsi watu approach pesa. Si hivyo jinsi mnajaribu kuiapproach.
Wacha nikuambie kijana, eti juu nimesikia umeenda majuu, sasa ukuja hapa kuringa.
No, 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 no. Siringi ama sifanyi nini. Nakuambia ukweli.
Kwanza hata hiyo ndio kazi yao wawili na huyo mtoto wake, akushinda
I'm speaking the truth.
Hiyo pesa yako
This is
wakikonkon watu.
si umeitafuta hey.
how you can approach money. But that's not the right way to do it.
Ah, sikilizeni.
Hebu daktari
Sisi tuko na pesa
Please, come on.
ongea juu huyu mama anataka kuanza kutukebisha
legit. Wacha nimwambie,
Try another way.
hapa sherehe.
Ah, yes.
wacha nikwambie, na usitaje pesa hapa tena, sababu pesa yetu ni legit.
Legit.
Tumeitafuta kwa hii country. You know this country it has bleeding economy, na
Wash wash.
Okay.
tumepata pesa. Hawa yao ni ile ya kwenda abroad, ile ya betting.
Mmepata pesa.
Ah, sikilizeni.
Do you think I bet?
Hey,
Sikilizeni.
Acha daktari atuambie ukweli juu mimi nishatoa ukweli wangu.
mam, kwa kweli hapo sasa ni kama umeanza dharau zaidi.
Ah, sikilizeni kwanza.
Mama.
Madharau gani?
So you mean hii pesa zake hazi za
Mpaka wewe
Do you think
maana?
mpaka wewe unanigeuka.
mom,
Unajua yale mambo nimepitia.
No, mi unajua mimi I always try to, mi napita nasemanga ukweli mam.
Ukweli inasemwanga
Mimi sikwangi ule
So mama anadhani like I'm a gambler.
hapa hakuna cha kufavor.
No, I don't gamble.
Kila mtu aambie ukweli wake.
Me I'm saying pesa ya kutoka abroad ni ile ya kuwekelewa tu ina silver platter.
Ukijua pesa yenye mtoto wako amechukua kwangu through my sister, my ex-girlfriend,
Ametumia wisdom.
that's wisdom.
Ametumia wisdom.
What the
daktari, unasikia vile huyu mama anaongea?
Sikilizeni. Naomba mnipe nafasi.
Huyu mama ako na kiburi sana.
huh?
Wacha ikue kiburi.
Ako na kiburi sana.
Like the sun.
Wacha sasa tuonane one on one.
Ah,
Wacha ikue kiburi.
naomba mnipe nafasi nizungumze.
Lakini mbona ati kijana mmoja anadanganya sijui wewe, anadanganya sijui nani, sijui.
Huyo wako ndio hata ndio hata huyo ana makosa. Huyo wako ndio sijui hata tutamuita nini.
Hebu muite. Muite tukusikie.
Hata nitamuita utadu.
Oh.
Hey, hey.
Utadu. Utadu.
Watoto.
Naomba mnipe nafasi nizungumze.
Wewe mtoto wako akishakuwa
Mbona msipatie daktari
To an extent
okay, kidogo
nafasi aongee?
Eh.
tu.
mnanituma nikuje niharibie huyu msee jina.
Doctor, just a moment please.
Kwani huyu mtu si
Aya.
Mtoto wako akikuwa conman, then unamwambia hiyo ni wisdom.
amewashinda sana ndio maana mnanituma.
That's how you teach your kid to be a man.
Sasa kuna ni aje anadanganya
Na hivyo ndo alisema kuwa alimlea kwa misingi ya kikanisa.
ya kikanisa Christian values.
Kanisa.
Eh.
Wacha nikwambie, wewe ulikuwa unadanganywa, sister yako anadanganywa, sijui nani anadanganywa, wote na mtu hakutumia madawa.
Mi personally mimi hajanidanganya.
Alitumia madawa? Alifuatwa tu na wasichana.
Lakini anasoma kutoka kwa wazazi.
But sasa kwa nini ana con?
Sikilizeni.
Wazazi gani?
Na wewe si wewe ni mzazi wake.
Okay.
Nimesema mnipe nafasi niongee, msikilizi.
Oh. Okay,
Msichana. Hebu
Wewe.
daktari.
niondolewe huyu hapa.
Okay.
Sikilizeni kwanza.
Ai, niondolee nipeleke
Mpaka daktari amekasirika sasa.
Eh, sikilizeni.
Okay, sawa.
Aongee sasa.
Sikilizeni.
Daktari umekasirisha daktari.
Sikilizeni.
Now let's get the truth.
Yes. Ah, mama. Ah, wewe ni mtu ambaye ndio ungekuwa unapeana kielelezo kwa watoto wako. Hao wote ni watoto wako. Wewe ni mama ambaye ungekuwa unakalisha watoto chini unawaambia, fanyeni hili liko sawa, ili haliko sahihi, fanyeni hili liko sahihi. Angalau watoto waweze kufuata mfano wa mama.
Lakini mambo yako inakuja ni kama vice versa. Badala ya kukaidi watoto wafanye kitu ambacho kinafaa katika jamii, wewe ndio unaharibu watoto, wewe ndio unatumia watoto wa watu, wewe ndio unatumia watoto wa watu. Na kupatia last chance. I'm giving you last chance. Uweze kusema ukweli ama hawa wanajua vile nafanyanga. Huyu anaweza akakwambia.
Hiyo ndio ukweli wenye niko nayo.
Kubali mama, kubali.
Na hata sijui kwa nini tuna kesi na nyinyi, mwenye kufanya hiyo mambo hayuko.
Yes.
Si mungegoja akuje aongee hata yake itoke.
Mama, kwa nini? Kwa nini unaongea na ujasiri na unajua mahali mtoto wako yupo? Mbona unaongea na ujasiri na unajua
Daktari.
Ujasiri gani?
mahali mtoto wako yupo?
Hebu huyo akuje, hata inafaa umvute akuje hapa.
Anajua, anajua kwenye yuko.
Daktari, I know you daktari.
Kwa nini?
Hakuna kitu kinachokushinda.
Kwa nini unaongea na ujasiri kweli? Unaongea na very hekima na unajua mahali mtoto wako yupo?
Vile Lamo amesema, aki na ile mambo unafanya ya ajabu, ungevuta huyo mtoto wangu akuje. I can pay any amount.
Na yani mtu unaongea tu pole pole, mtoto anaweza fikiri hujui kitu.
Are you daring, daktari?
Hujui kama mtoto mahali mtoto wako yuko.
Anaongea vizuri.
Ai jamani, kwa pole.
Anaongea kama kevo wake. Ananyenyekea.
Wacha nikwambie huu msichana, wacha nikwambie msichana, na sijui kicheko ni ya nini.
Yes.
Nacheka juu vile unaongea tu kwa mtu anaweza fikiri wewe ni saint. Oh my God.
Unajua mam, huyu msichana anakujua vizuri. Please come on, don't lie.
Ananijua aje?
Unajua the truth will come out through daktari.
Badala kubali tu.
Unajua,
Wewe unadhani ni mchezo?
huyu mtoto.
Haya.
Hiyo kujikuna nimejikuna hapa, sijajikuna bure.
Haya.
Lazima mtatoka, mtatoboa kila kitu.
Huyu mtoto.
Mimi siwezi kuwa hapa vinaadhibiwa bure.
So that's the first evidence.
Naadhibiwa kitu yenye hata imagine hata sijalipwa.
Alafu pia jina lako linaharibika bure.
Hey.
Haya, hebu kwanza mtumie 3000 yake maana ulikuwa usha 5000.
Hebu mnitumie pesa zangu. Ilikuwa 5,000,
3005.
Of course.
sio
Mtumie 5000 yake.
Ilikuwa ngapi?
Walinitumia 3 na wakareverse.
Mimi hata sijui.
Ilikuwa imebaki 2K, hawakunitumia na wali reverse hiyo 3K.
Sasa mnataka kuniingiza mambo. Ebu Kevo akikuja aseme ukweli kama
Daktari, mimi na feel like uvute nani akuja hapa tuweze kuongea because unajua pia mama anajifanya vizuri. Wewe mwenyewe umesema ukweli kabisa, hawa wametumwa na wao wenyewe ndio wamefanya hizo vitu vyote. Lakini sasa yeye anataka kufanya masiara because I feel like wakuja hapo waadhibu wote ikiwezekana, kwani kesho. Kwani unajua mama anaona kabisa hawezi adhibiwa na hapa sisi tutaadhibiwa vibaya sana.
Hata wanafaa wakuje.
Sasa tulieni, tulieni hapo kidogo.
Ya kwanza yao ikuwe kali.
So daktari, nadhani nitakupa muda wako ufanye mambo yako kwanza, umuite akuje huku ndio umfanyie makamuzi. But for now wacha tumwache umvute.
Sasa
Si ndio? Ama unasema aje?
Lamo. Unaona niko na sympathy kwa huyu msichana sana.
Ongea kaka ikutoke.
Wamemtumia vibaya na si poa hata kidogo. Juu ya 5,000.
Hii maisha bwana imekuwa noma.
Are you sure hata wewe si yeye umemtuma wewe?
Because of just 5 G's, 5K.
We.
Imagine.
Amesema 5 ama ni 3 tena.
But
It was 3. Huyu Kevo alinitumia 3 na akareverse.
Sikia.
Alafu alikuwa anafaa kunitumia 2.
Na ana reverse.
Imagine hakunitumia na akareverse. Kwani mko maskini design gani?
Mimi hata mimi
Sisi maskini.
and the mom is claiming to be very rich.
Mbona ali reverse basi?
Mimi riches
And you don't talk about money, you gamble. What the fuck? Mom, I'm sorry for my language, but it's not supposed.
those are, that is, wacha nikwambie. Yeah, your language is just pathetic.
It's not just supposed to be like that.
Wacha nikwambie, wewe ni kijana nilikuwa nako.
Jua venye unalea mtoto kama kijana, mtoto kijana.
So umeacha kumheshimu.
Wewe ni kijana nilikuwa nimekuheshimu. Last time nakumbuka mkikuja hapa na baba yako na sister yako, sister yako mtundu.
Okay. Daktari. Okay, oh, okay.
Kelele kelele kelele. Wewe nikasema wewe ndiye.
Sikilizeni, sikilizeni,
Okay, cool. Thank you for the respect, but let's hear from the daktari first.
sikilizeni.
Please.
Mnaenda story ndefu, mnajisumbua bure. Wacha nifanye mambo yangu, kijana akuje. Na mama, na kuahidi kitu kimoja. Kenye nimefanyia msichana itakuwa ni times 3 kwako. Sababu kweli nda kujulikana. Kwa hivyo be ready for anything. Sababu usikuja kuniambia daktari nisamee. Nimekupa nafasi uweze kujieleza, umeshindwa.
Sasa nitajieleza kitu haiko.
No, no more talk. Nafikiri kwamba mimi nimemaliza.
Why are you trying to harm?
Nitajieleza kitu haiko.
Kubali.
Nafikiri kwamba
Why are you trying to harm our
Nakubali nini?
Kubali mama yaishe.
yes, nafikiri kwamba mimi nimemaliza.
Kubali tu. Ama unataka kuaibishwa hapa hivi mbele?
Hebu niaibishwe tuone.
Haya.
Haya.
Mimi nita celebrate.
Chini ya dakika 2 kijana atakuwa hapa.
Sawa daktari, haina shida. So for now unaweza cut tukimsubiri subiri. Kijana afike hapa tuone vile mambo itakuwa. For now, bye bye tini. Na nyuma kamera by then Mtumbadi kabisa, nikizungumzia Mtumbadi Travi Kabuk. Maze fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok. Mfollow, mambo iwe ni jelele zaidi. Bye bye.